Kwa muda wa takriban majuma mawili, vyama tanzu chini ya mrengo wa Jubilee vikiwemo TNA, URP, APK, GNU na vingine vinafaa kuvunja shughuli zake na wote kuelekea kwa chama kipya cha Jubilee kinachonuiwa kutumiwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto mwakani katika kutetea nafasi zao. Huku muungano wa Jubilee ukinuia kufanyia mabadiliko sheria ya vyama vya kisiasa ili kuwezesha hatua hiyo kuchukuliwa, ingali kubainika msimamo wa bunge wa TNA, wengi wao wakiwa kutoka eneo la Mlima Kenya ambao kwa sasa wako katika mkutano kujadili suala hilo, baadhi ya mengine. Mkutano huo unajiri huku chaguzi ndogo za Malindi na Kericho zikitarajiwa kutathmini umaarufu wa muungano mpya wa Jubilee. Awali viongozi hao waliarifu kuwa walijadiliana kuhusu usajili wa wapiga kura, kusudi lao likiwa kuhakikisha kila aliyehitimu anasajiliwa.
We are coming up with the strategy how to register as many people as possible in our region. We have realized we have issues with identity cards. We want to encourage the Ministry of Interior through the chiefs, the sub-chiefs, how they can deliver the uncollected IDs.
Mkutano huo unajiri wiki moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru eneo hilo ambapo waliwakashifu viongozi kwa malumbano baina yao hasa ya kisiasa. Aidha, viongozi hao wamesisitiza vita dhidi ya pombe haramu, kampeni ambayo ilianzishwa na rais mwaka uliopita lakini ikaonekana kufifia katika miezi michache iliyopita.
Tutaingilia, tutapigana na hawa, and we want to tell them if you are transporting specifically illicit alcohol, you are manufacturing, tutatumia hii mwenendo kama vile tunachoma meli na tunaweka kwa bahari huko Mombasa.
Sam Gituku, Citizen Nipashe.